Wakati mpira ulivyoanza nikahisi kwamba kuna tano kuna sita, kwa sababu walikuwa wamelala kweli na sisi tukawa tumeamka, lakini bado na mashaka sana na wachezaji wangu na bado pia na mashaka sana benchi langu la ufundi. Unajua haiwezekani kwamba mtu anaingia kwenye mfumo, yani kishaingia kabisa kwenye mfumo, maana unajua mtu anapoingia kwenye mfumo lazima wachezaji wakubwa mjue kwamba mechi hii sasa ni ya kwetu. Hapa huyu ni mkubwa mwenzetu, lakini amekaa kwenye mfumo wetu. Ndio sifa, unajua ndio sifa ya wachezaji wakubwa. Si tunaona vizuri si? Na ndio sifa ya kuwa na kocha wakubwa na benchi lenye watu wakubwa, kwamba mnaona kabisa kwamba mechi hii sasa tumeshaikamata ni ya kwetu. Maanake mtu yule kabla hajazinduka anatakiwa kwamba apigwe 3, 4 mpaka 5, ili wakati anakuja kuzinduka afike zake hatua sasa awe tena hana cha kufanya. Lakini angalia, siku zote wanaambia kwamba ukitaka kucheza na Yanga kuiwini, ukiangalia hata walitufunga mara 6 sio mfululizo, wao walikuwa wanatuwini sisi kwenye mbio. Yaani ukitaka kumfunga Yanga ni lazima ukimbie zaidi yake. Wachezaji wa Simba walifanya ndani ya dakika 15 tu. Baada ya hapo wakarudi zake chini, wakasahau kwamba wanacheza na Yanga, wakajua wanacheza na Mtibwa au sio wanacheza sio na Namungo. Baada ya kupatikana lile goli la kusawazisha la kwanza, wachezaji wote walipotea mpaka benchi la ufundi la Simba. Na ndio maana mimi mara nyingi napiga kelele nasema kwamba pale Simba hakuna kocha.
Pale Simba
ni kocha mdogo sana yule. Wallahi nakuwa pia. Na hili nitaendelea kulizungumza. Simba pale sisi kocha bado hatuna. Isipokuwa tu kwamba kwa sababu kwamba mashabiki wengi sana wa Simba hawapendi kuwa ukweli. Yaani unajua mashabiki wengi wa Simba kwanza hawachukiagi. Na ndio maana hata leo hii unaona wachezaji pia hata wakicheza pia hawajitolei kwa sababu wanajua wako kwenye timu ya aina gani yenye mashabiki wa aina gani. Unajua tofauti, kwa mfano ukiangalia kama jana, kwanza unamwona hata kocha mwenyewe wa Yanga. Sio unamuona mpaka anafika dakika hatua kama anafoka. Kwa sababu unajua sio kwamba tu kwamba timu alikuwa ielewi, lakini pia anawafikiria mashabiki kwamba hii ikitoka hivi mimi kibarua changu kikoje. Lakini yule wa Simba hawezi kuwa na wasiwasi kwa sababu anajua aina mashabiki ambao wapo, timu imefanya vizuri sawa, haijafanya vizuri sawa tu. Sisi ndio sifa mashabiki pale Simba walio wengi wako zake hivyo. Na ndio maana kutata wachezaji hata kwenye hizi dabi hawajitolei wala hawajitumi. Jana kuna vitu nilikuwa naviangalia vinaendelea pale ndani. Huyu winga wetu huko upande wa Kapombe huko. Unajua Kapombe Max alikuja akazinduka ghafla. Alivyozinduka akaanza kumsumbua. Nani wa kumsaidia huko hakuna. Huyu wa kwetu sisi akienda kushambulia akishapoteza mpira anarudi kwa anatembea. Na wakati mwingine akifika katikati ya uwanja anasimama asubirie nyinyi mtakokote mpate mpira mpigie akimbie akaupoteze tena. Dakika ya mwisho ile karibu na mwisho mwisho pale ile Diarra kishaenda kamzunguka Diarra. Chama kakaa sehemu mpaka anapiga piga miguu hivi. Yaani kwamba sio kama amuone kwa sababu alikuwa yeye na Chama anamuona hivi. Yaani kiacha kwamba pap yeye Chama tu anamalizia wavuni biashara toka 3-2 pointi 3 tumebeba tuenda zetu. Lakini akataka kwamba tena ibuke bingwa amzunguke Diarra vile vile kwamba ngangane ngangane amzunguke akafunge, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Kwa sababu goli tayari ushalipa mgongo na Diarra huyu hapa yuko nyuma yako. Lakini kuna mtu ambaye goli yeye analiona. Afu golini hakuna mtu. Kwamba kile cha kufanya tu kwamba bwana mwenzangu chukua hiyo hapo nenda kapige funga. Ikawa shughuli ikawa ni ngumu. Sasa ukiwa na wachezaji wa namna ile afu ukasema tuna wachezaji wakubwa ni shida. Na kama ni kweli unataka kusema kwamba mchezaji mkubwa basi anafundishwa na kocha mdogo. Na ndio maana na yeye maarifa yake ni madogo. Mwangalie Mpanzu. Mimi siku zote wanaambia Mpanzu akicheza kwenye timu huwa anaikaba timu. Unajua watu wengi wanamwangalia Mpanzu anavyokimbia, lakini hawaangalii nini anafanya.
Kile goli la pili ile ambalo umeliona lile. Ile kuna watu wanamsifu Mpanzu, lakini hawakujua Mpanzu alikuwa na dhamira gani. Mpanzu mwanzo alivyokuwa na mpira alitaka kufunga mwenyewe ujue. Anataka kuja kunaniza keba bahati mbaya ukamgonga katika harakati ya kutaka kumfinya yule beki ukamgonga, ukaama ule mpira. Ulivyoenda kule ndio ukarudishwa tena. Na vile ulivyofika tena kwake lengo lake pia sio atoe pasi. Alivyomwona Diarra amekuja akataka kama kukevu ili umvuke Diarra unaweza golini. Bahati nzuri Mungu jalia Chama na yeye kwa sababu alishagundua kwamba huyu ataleta upumbavu huu. Muona atakuja kufanya vitu vya kijinga. Chama akawahi kutoka kuingia kwenye possession, akaenda kutana nao ule mpira ikabidi kupale pale juu tu akauongezea ku. Lakini pia lengo lake lilikuwa sio kutoa pasi. Sasa unapocheza na wachezaji ambao wao wanataka kesho waamke kwenye magazeti, miaka 100 huwezi kuwa bingwa. Miaka 100 huwezi kuwa bingwa. Kwa sababu hili, na ndio maana kuna watu wanakuambia ati oh, unajua timu hatuna ila wachezaji tunao. Unajua kwa sababu gani kwamba wanakuambia timu hatuna wachezaji tunao? Kwa sababu wachezaji hawachezi kitimu, yani hakuna mchezaji ambaye yuko tayari kuitafutia timu matokeo. Ila kila mchezaji yuko tayari kujitafutia mwenyewe matokeo. Kwamba nifunge mimi kesho na kwenye magazeti. Sio mimi nitengeze mazingira timu yangu ipate ushindi. A a. Pale Simba wachezaji hao hakuna. Sasa kama itakuwa wachezaji hao kwamba hakuna, nini kocha anafanya? Ndio maana kila fuatilia interview anazohojiwa. Bwana kocha, tumeona umecheza Majiji, umepoteza nafasi nyingi sana. Unasemaje katika hili? Nimeliona, nitaenda kufanyia kazi. Inakuja mechi nyingine apoteza hivyo hivyo tena, kocha bwana, bwana bwana nataka kupoteza nafasi. Ah, nimeona nitaenda kufanyia kazi. Sasa na huwa anajiuliza kwenye mazoezi anafanya nini? Yaani kule kwenye mazoezi kwa anakokwenda kule wanaenda kufanya kazi gani? Sawa, nimemuelewa kwa nini mwalimu anamweka zake nje. Kwa sababu hana striker. Yaani mwalimu pale Simba huwezi kuniambia kwamba ni striker ambaye anatosha. Na hata hizo goli ambazo anazo ukijaribu kuzifuatilia sio goli ambazo kwamba unaweza ukakaa ukasema hey, kweli ni mshambuliaji. Ndio zile zile za papato papato pa mara umegonga mguu umemkuta wazi pyu. Lakini ni mchezaji hata uwezo wa kutuliza mpira kwake pia ni shida. Umeona jana ameingizwa pale, yani ile control tu ya kutuliza kwake imekuwa zake shida, na hakuna kitu cha kuja kunika. Unajua kuna vitu hata hawaviangalii. Yuko ndani ya penalty box, amepewa pasi. Ukiwa striker lazima uforce, kwa sababu unajua unapoforce kugeuka ukiwa na mpira, beki anaweza akafaa chochote kile, ukashangaa kakukwatua ukaenda chini. Unaona kwa mfano kama ile juzi ya Chama kule nani Zanzibar. Sasa ile ndio wanasema kwamba huyu ni mchezaji mkubwa, kwamba hapa niko ndani ya penalty box, sitoi pasi, nachokifanya ni hatani. Vyovyote atakavyoweza kuja, atakaye kuja lazima acheze mwili wangu, na ndicho takiwa kufanya hata jana mwalimu, kwamba huu sasa niko kwangu mimi, hii natani nageuka. Wakati nageuka ili wewe uweze kuja kuchukua, lazima uje unigonge. Ukinigonga tu mimi nakula zangu chini napata. Ukiogopa kunigonga namchungulia Diarra naweka goli. Lakini na yeye alivyochukua naye kageuka katoa pasi. Sasa uko ndani ya penalty box unatoa pasi. Na wewe ndio fuata tunakutegemea. Ndio maana nikarudi nikasema ubingwa mwaka huu sisi tumefelishwa na kwanza wachezaji wametufelisha kwenye ubingwa pamoja na benchi la ufundi, lakini pili viongozi. Huwezi kuendelea kumfungia Soa. Alafu unajua kuna watu wanaona ni easy tu. Yaani unajua mimi nimeshindwa kuwaelewa mashabiki wengi wa Simba. Mbona ni sawa tu kwamba Soa mwache apelekwe sio kwenye. Kwanza walikaa naye kimya, baadaye kaja ikaonekana apelekwe kwenye academy kwamba akakae mchezaji mkubwa kama yule pale, huna forward huna nini. Wakati kumbe baada ya kuwa mmekaa naye muda mrefu kimya na mnasema itakiwa mpe onyo tu, labda mkate na mshahara mna nini, mnampa onyo kali, anarudi kwenye nini? Kwa sababu kuja kuniambia ati hana nidhamu. Na nikawa naona hata nikawa naona hata nani ya wachambuzi wengi wanashabikia shabikia, maelezo nidhamu gani ambazo hana, ili tupate kuipima wote kwa pamoja tuone, je, kwa nidhamu hii anafaa kupelekwa kule? Lakini sana sio kila kitu kitoke public. Sasa kama sio kila kitu kitoke public, sasa mbona wewe unabariki kwamba apelekwe kule wakati hujui alichokifanya?
Na ni mchezaji tegemeo, kwamba bora tungekuwa na mafuadi wengine ambao ni bora. Tunasema okay fine, mwache aende kule. Hatuna zaidi ya kwake pale, hayupo. Kwamba kwa wewe fine, kwa sababu yeye kwamba hana nidhamu na hatujui hana nidhamu ya aina gani, apelekwe kule timu ikose ubingwa, hakuna shida, no problem. Kwa inakuja vitu hivyo kweli. Lakini sasa bado nakuona waza, yani unajua kuna vitu bado mimi nashindwa nakaa nashindwa kuvielewa. Wengine wakaja wasema unajua kwa sababu walikuwa nakuvalia sio kwa kanali kule, wangevalia huku, wangepata cha mtema kundi kipi? Kwa sababu sisi hii ya nyuma ya mapazia sisi hatutaki kuijua kwamba si kama mliroga, si mlivaa. Tunataka tuwaone wachezaji tu wakati, kwa sababu unajua wanapokuwa wameroga, kuroga ni vitu ambavyo vya kusadikika ambavyo kwamba havionekani. Lakini unachokiona pale uwanjani ni mchezaji akicheza, unaangalia nini katoa. Yaani akiwa pale katikati ya uwanja unamwangalia nini katoa. Ukimwangalia hata Oliemba mwenyewe, wewe Mwenda Suluemba mwenyewe, bado kuna shida. Shida imekuwa ni kubwa sana katika wachezaji wetu wa Simba. Kumekuwa kwanza, yani nimefuatilia mechi zao nyingi, wakishinda kigoli kimoja wanaanza kurelax relax tu. Yaani kama sio timu kubwa hivi. Yaani kama timu ambayo haitaki matokeo, kikirudishwa ndo naona tena kubwa anaanza tena kupukupukupukupuku. Na jana dakika za mwisho ndo anajifanya anafungua turbo. Sasa dakika 3 za nyongeza unafungua turbo inakusaidia nini? Umeshindwa kufungua turbo tangia mwanzo kule. Wameenda kule siku hiyo wamecheza pale, wamefungua turbo mwanzo mwisho kule nani? Zanzibar. Ambako ni katika kombe ambalo lilikuwa halina maana yote. Tunakuja kwenye kombe lenye maana, lenye historia ambalo linaingia mpaka huko FIFA. Wanashindwa kufungua turbo. Kwa sababu tayari tunatafuta pointi 3 muhimu ili zibakie mbili, tuangalie jinsi gani kuweza kujaleta figisu figisu hizi mbili, tuone tunaweza kazikava kava vipi. Imeshindikana. Leo anakuja msemaji anasema, oh, unajua wewe msema wasiwasi, umeshindwa kupambana wewe, unategemea ukapambaniwe na mtu. Yaani utegemee eti wamekaa pale wanategemea si ile EF ndio EF si ndio Singida ile. Eti ije wapambanie wanaita nini ndio hiyo nani hiyo ni Tabora.
TRA na Azam.
Eti waje kuwapambania. Yaani TRA aje kupambania wewe kati yeye mwenyewe hata hajijui anakokwenda wapi. Huyo Azam mwenyewe sasa hivi ana sare siku 10 na ngapi? Haja kupambania mbele ya Yanga kweli? Kitu ambacho hakiwezekani. Yaani umeshindwa kupambana mwenyewe, ambao ndio una mahitaji, na ndo kitu ambacho hata kipindi kile mimi niliwaambia hata Yanga. Yaani mmeshindwa kupambana wenyewe, eti mnategemea Al Ahly akawapambanie. Ili si eti mtinge kwenye robo finali. Kwa ni upumbavu na ujinga tu. Sasa leo sisi tumeshindwa kupambana wenyewe, tunasema bahati yao, bahati yao, lakini hakuna shida, Azam yupo. Umewashindwa hata kuja kuweza Azam. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Madamu tumewakosa msimu huu, hatuwapati tena wale. Wallahi nakwambia kweli. Sasa kama tumeshindwa kuwafunga wakiwa hivi, tutawafunga? Unafikiri mwakani unaweza kuwafunga? Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Alafu leo nimewaambia watu wakawa wanashindwa kuelewa. Nimewambia hivi kwamba unaiona Yanga hii ya msimu huu sio Yanga ya msimu itakayokuja. Wallahi nakwambia, injinia anaelekea kwenye uchaguzi. Sikize vizuri hapo. Injinia anaelekea
Uchaguzi.
sawa, ili aweze kushinda ni lazima kwamba warogi wana Yanga. Atatoa mpaka hela yake ya mwisho ili kusudi kwamba wale waende, kwa sababu kwanza unamuona yule injinia na mabosi wake wana maslahi pale Simba, pale Yanga. Hawezi kuacha maslahi ambayo yako pale Yanga. Sasa na pia maana yake kitendo cha kuanguka injinia pale, maana ndo ameanguka gharibu. Nielewe tu vizuri, yaani kitendo cha kuanguka yeye pale injinia pale kaanguka gharibu. Hawezi kuwa tayari kwa sababu ana faida ambayo anaipata pale Yanga. Kwa hiyo msimu huu unaokuja watahakikisha afanye makosa ya msimu huu uliopita. Lakini nataka nikuhakikishie pale Simba unapoona pale, umeona wachezaji ambao wamecheza msimu unaokuja ndo tunaanza nao. Hawa unaona. Na kama kutakuwa kuna usajili basi ataletwa mtu, unaona nafasi ya Kapombe ile.
Atakuja kuletwa, kalili sana maneno yangu haya. Atakuja kuletwa mtu ambaye mbadala Kapombe, lakini ambaye anatakiwa amsubiri Kapombe akichoka yeye ndo aingie. Umemwona Chama yule? Wanakwambia tumuongezee mkataba Chama amefuka upya sasa hivi sio mzee tena.
Sema kazaliwa upya.
Kazaliwa tena upya. Maana yake kama nafasi yake anaenda kutafuta mtu, anaenda kutafuta mtu wa chini ambaye amsubiri Chama achoke ndio yeye aingie. Unaona nafasi za kina Mpanzu zile. Kama wataenda kuletwa watu, basi wataenda kuletwa watu ambao watatakiwa wasubiri wakina Mpanzu wachoke afu wao ndo waingie. Sasa hapo utatengeneza timu. Lakini nakuhakikishia, umeona zikiweza kina Pacome hizi. Wale kumwacha Pacome haoni hatari. Kumwacha si Max Nzengeli wale haoni hatari. Hawa kina Dube hao sio kashangae kando misimu yao ya mwisho wanatakiwa kwamba kuondoka. Hawataki kuangalia umezalisha goli ngapi, wanataka kuangalia ulitupitisha kwenye tanuri la moto wewe. Pamoja tumekuwa mabingwa kitu tulipita katika tanuri la moto. Huu ni msimu wa pili tunakwenda tunaishia kwenye hatua ya makundi. Maanake nyinyi tukisema tuwakumbatie, ipo siku tutakuja kuishia kwenye hatua ya awali. Mlichofanya tunashukuru, na ndio sifa ya timu kubwa jinsi zote zilivyo. Na injinia ishasubutu kufanya kwa sababu alishaondoa wachezaji wakiwa katika viwango vyao. Chama yule ambaye unamuona unasema kazaliwa upya Simba alikuwepo kule. Kashindwa kumaintain, kapelekwa Singida, Singida ndo kaanza na Simba. Usije ukashangaa na sisi tunaanza kuokota wale wanatoka zake kule wanacheza kule Yanga, ndio sisi tutakuwa tunaokota tunatembea nao. Huwezi kushindana na Yanga kwa kuokota wachezaji ambao yeye kachoka kawaacha. Watakupa leo, watakupa kesho, biashara imekwisha. Lakini kukupa kwa mfano, unamwona ile Chama pale alipo, wanasema kwenye ubora wake ile mechi jana pia alikuwa anaweza kuiamua. Na ni sahihi, ni kweli. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine kwa kivifanya unaona kabisa kwamba hiki angekifanya hivi ilikuwa ni bora, kingetokea matokeo. Inashindikana. Huyo basi mwenyewe ulikuwa kwamba unamwangalia unaona kabisa kwamba hiki angekifanya kwa usahihi namna hii kunatokea matokeo. Tulifikia kipindi tunakwenda kushambulia na inaenda mtu mmoja na mpira, wengine wanatembea. Huwezi kuifunga hivyo blaza Yanga. Angalia kipindi cha kwanza, kwa nini tumeifunga kipindi cha kwanza? Kwa sababu wakati mmoja ana mpira kuna wanne wanalani. Yaani wanapishana hivi. Kwa hiyo unakuta wale mabeki sasa wanao wanaanza kuyumba sasa. Hawajui sasa huyu maana anakimbia, huyu anakimbia, foto anakimbia kwenye njia. Sasa tunakamkabe nani? Wewe nenda kwa yule pale, sasa nenda huko na huyu naye anapita huko naye ni vipi? Wakajikuta tunakuwa tunawafunga magoli rahisi rahisi. Lakini kipindi cha pili anakimbia mmoja tu peke yake na mpira, akifika kule nani? Ukipiga cross hakuna mtu, na kama atakuwepo atakuwepo mmoja zidi ya mabeki wanne. Watakufunga tu. Na watakuwa wanazuia kirahisi tu. Lakini angalia walivyoanza kuja wao golini. Ukiangalia ile goli lao kwanza jinsi walivyofunga walikuwa ngapi rafiki? Kapombe sawa, kosa limefanyika. Unajua watu wengi wameona kwamba kosa limefanyika kwa nani? Kwa ile Tule.
Ismail Toure.
Sawa? Lakini kuna kitu ambacho wameshindwa kukigundua. Wakati kosa linafanyika, muangalie Dube alipokuwa, afu muangalie na Kapombe alipokuwa. Kwa sababu pale Kapombe alipokuwa alitakiwa anuse hatari kwamba okay fine. Kwa sababu maana wanakuambia kitaalamu mnapokwenda kushambulia wanakuambia yule ambaye hana mpira ni hatari zaidi kuliko yule mwenye mpira. Alitakiwa Kapombe kama mchezaji mkubwa ajue hilo, lakini Kapombe kakaa pale, alikuwa anamwangalia tu Dube tu pale. Mpaka ule mpira unakuja unafika kwa Dube ndio anashtuka, anaenda kufunga yule. Anafika zake mpaka unakufanya maki amechelewa. Lakini alitakiwa man to man muda ule ule kwamba okay, mbona Dube yuko peke yake afu tuko ndani ya goal, tuko ndani kwenye penalty box hapa. Maka alitakiwa arudi awai pale kwa Dube. Dube angesingeza kufanya ile movement. Lakini wengi wakawa wamemwangalia ile kwamba kapiga kichwa cha kitoto, okay fine, kapiga kichwa cha kitoto, lakini kuna cross imepigwa. Hii cross wakati inakuja kuja kumkuta Dube, huyu alikuwa amesimama na anamuona Dube kwamba yule pale, kwamba wakati wote kwamba ikiingizwa tu ikimpita tu beki ikimkuta Dube anafunga. Kwa hiyo maana yake alitakiwa anuse ile hatari Kapombe aje awai sehemu ile, lakini hakuja. Ila wale watu wengi kwamba hawakuliangalia hilo kwamba sasa ukija kutoka. Nikaja nikarudi niliwaambia kitu kimoja kwamba unamuona beki wetu huyu Mwarabu sijui.
Christian Diop.
Nikamwambia huyu ni mzuri timu ikiwa inashambuliwa taratibu.
Ni mzuri, utamuona afanya tackling, utamuona nani, kwa sababu vile vitu ogopa sana timu ikiwa inashambulia kwa nguvu, alafu mara nyingi anayekwenda naye anatokea mgongoni kwake. Utakuja kugundua kwamba mle beki bado hamna. Kuna watu wakawa wananikatalia, lakini jana nikawa naonyesha kwamba kabisa nataka nionyesheni kwamba uwezo wa huyu jinsi ulivyo na timu, aina ya timu wanazokutana nazo na kwa nini wale mabwana wameamua kuwa wanampeleka kwa mkopo. Unakaona kale katoto kale kaokero si kale. Kalimuonyesha tu moja tu ile peke yake. Ilitanguliza kapigwa kavuka kwenye mgongo wake. Ikadondoka mbele. Umeona spidi ile mtoto atoka nayo ile. Nikaanza kuonyesha watu pale kama mnamuona anavyotaabika bwana mkubwa wenu. Kwa nini? Kwa sababu akikutana na mfumo wa pressure kwake inakuwa ni shida. Alafu pili, si mzuri sana wa kuonyesha mashambulizi, yani kwamba hana IQ yake, kwamba hawezi kutafakari kwa haraka kuonyesha mashambulizi ya haraka. Huu hana sifa hiyo. Sifa yake kubwa, atampa mpira ataukanyaga tu hivi. Afu atatisha, atasimama, mtakuja mpaka mjae, mkishafika katika hatua kuna nafasi atageuka, atarudi kwa golikipa, atampa tu. Aanze tena upya. Wakati huo kwamba anapewa mpira, alikuwa na room moja kubwa tu ya kuweza kujenga mashambulizi, lakini hafanyi. Ila kwa sababu kuna zile tackling zake anazopiga utasema huyu bwana, huyu hatari sana huyu.